Nimejua kwamba ni ninyi roho za hujuma, mnanihujumu kwenye maisha yangu, hamtanihujumu tena. Sasa unapoomba maombi ya namna hiyo, Mungu anachofanya, kwa sababu umeshajua, Mungu anachofanya anakufungulia mlango ambao hizi roho hazitaweza kugusa tena, kwa sababu umezijua. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu umezijua. Ndivyo ambavyo watu wa Biblia walivyokuwa wanafanya. Unakumbuka yule kwenye Biblia ambaye alipewa neema ya kuchimba visima? Unamkumbuka? Ni Isaka, si ndio? Eh? Akachimba cha kwanza, wakaja wakamdhurumu. Kilitakiwa kiwe cha kwake, wakamdhurumu. Hakuridhika kwamba namwachia Mungu, namwachia Mungu, atafanyaga tu, ipo siku. Angekufa na kiu. Akaenda akachimba kingine. Yaani hizo ndio roho za hujuma zinavyofanya kazi. Kilitakiwa kiwe cha kwake na chenyewe wakaja wakamnyang'anya. Okay, akasema no, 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 siridhiki, nataka nichimbe kingine tena. Akachimba kingine cha tatu, akapata maji, hawakumdhurumu tena. Ndio mwanzo wa kufanikiwa kwake kwa kiwango kisicho cha kawaida. Lakini sifikiri kwa mfano kile kile cha kwanza angesema ni Mungu namwachia, sichimbi, namwachia Mungu, nini kingetokea kwenye maisha yake? Najua tu ni majaribu haya yataisha yenyewe, wataniachiaga tu, wewe subiri, ipo siku wataniachia tu hiki kisima. Ndo hawakuachii, ndo hawakuachii, hawakuachii, hawakuachii. Sasa jambo lingine la pili linalokusaidia kujua kwamba kuna roho za hujuma zinazokuhujumu kwenye maisha yako, kumbuka ninaposema haya, linapokugusa kwenye eneo lolote, uyasikiapo haya, changamka, kwa maana ya kwamba Mungu amesha address tatizo lako tayari, na kwa sababu Mungu ana kawaida ya kulituma neno, na anapolituma neno ni kwa sababu kuna watu wanatakiwa wasikie na walipokee hilo neno. Kwa hiyo hata kama unaona kuna hatua unazipiga unafanikiwa, angalia kama haya mambo yapo. Kama haya mambo yapo, shtuka, shtuka, fahamu zinakuvizia mahali fulani, zitakuacha upate, utauza sana, lakini zikikupiga mtama mahali fulani hutaamini. Hutaamini. Tulikuwa mkoa fulani, alafu ilikuwa ni ibadani Jumapili. Nimekaa namna hii hawa nakumbuka, nikaona mzee mmoja, alafu sikujua kumbe ni mzee aliyefanikiwa sana. Amefanikiwa sana. Nikaona anapanda ngazi, kama vile anatembea anapanda ngazi. Na nikamsimamisha nikamwambia, ninaona unapanda ngazi. Ninaona unapanda ngazi na kuna mahali unatakiwa ufike na hauko mbali na hapo, lakini nimeona umekanyaga ngazi fulani ukatereza ukaanguka. Nikasema usiruhusu hilo jambo litokee kwenye maisha yako. Baadaye wakatafuta kwa njia ya message, akasema kwamba ni mtu tajiri sana kwenye lile eneo, lakini kuna kitu kimetokea kwenye biashara zake, na ndio maana akatuma, anasema ndio maana hata sijaonekana hata kwenye semina, uliniambia lile jambo, sijaonekana hata kwenye semina, sikuwepo. Kuna jambo limetokea, yani hata sijui hilo wewe umejuaje. Kuna jambo limetokea ambalo limenivuruga sana, naomba tu uniombee. Yaani hilo tatizo limetokea, kuna kesi zimefunguliwa zingine sijui nini, na hizi kesi zote zinataka nilipe mamilioni ya hela, wakati tatizo limetokea, kuna mtu amenisababishia, alafu bado natakiwa nilipe hizo hela. Naambia ndio, ndio, ndio roho za hujuma zinaofanya kazi. Hajui ni wapi ambapo anaweza akatelezea. Lakini ndio haya ambayo sasa tunawaambiaga watu, njoo usikie. Hata kama uko bize unafanikiwa sana, njoo usikilize, kwa sababu huwezi kujua shetani anakutega wapi. Ili unajua hakuna kitu kizuri kama kumtaimu shetani kabla hajafanya lolote. Mwizi yoyote nguvu yake iko pale ambapo amekutaimu, ameingia ndani, ameiba, amebeba TV, ndio unasema huu atakimbia nayo. Lakini mwizi ukitaka umuweze, mtaimu, anakorokochoa mlango, mtaimu pale. Nguvu ya mwizi huwa inaisha pale. Mwizi akiwa ndani anakuwa na nguvu double. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mawili pale, niondoke na kitu, lakini pia nisikamatwe hapa ndani. Kwa hiyo atafanya chochote anachoweza kufanya. Ndivyo shetani alivyo. Ndio maana akishambana mtu kwenye kona mahali fulani, ukweli unapoletwa hampi nafasi huyo mtu kutaka kusikia ukweli. Anataka kumuonyesha tu kwamba hili ni la muda tu, wewe haya ya wengine, hili ni la muda tu. Vita ya namna hiyo ni ngumu sana. Ndio maana nilikuweza nisema Mungu alitueleza hapa kwamba tutaomba na neema. Kuna watu tutawaombea neema, neema ya kukusaidia. Yaani ni mahali ambapo sina uwezo, sikustahili, lakini iko neema ya Mungu inayoweza kunitoa kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Jambo la pili. Unapoona ahadi nyingi unazoahidiwa hazitimii, au wanaokuahidi hawatimizi ahadi wanazokuahidi, shtuka. Sio jambo la kawaida. Sio jambo la kawaida. Ahadi unazoahidiwa, aidha wanazokuahidi watu, lakini pia ahadi unazoahidiwa na Mungu. Wako watu ambao ahadi wanaahidiwaga na Mungu mwenyewe. Anaota na ndoto, anaambiwa itakuwa 1, 2, 3, lakini hakitokei kwenye maisha yake baada ya kusemeshwa na Mungu. Ndio maana nilisema sio tu kwa sababu Mungu amesema basi unalala. Kuna vita hapa katikati ambayo lazima upigane. Na vita hiyo ni Mungu mwenyewe anayekupa neema ya kupigana. Upigani mwenyewe kwa nguvu zako. Mungu anakupa neema ya kupigana. Sasa kutokutimia kwa ahadi au matarajio ulio nayo, usiridhike na hili jambo ukaliona ni la kawaida. Haleluya. Kwa sababu hizi roho zinachofanya, angalia. Hizi roho zinachofanya ni kukupishanisha na ahadi yoyote ambayo wanaamini ikitimia kwako itakupa hatua fulani kubwa. Watahakikisha kwamba wanaipangua hiyo hatua, watahakikisha wanaipangua hiyo ahadi isitimie, na hata ikitimia isitimie kwa wakati huo. Unaweza ukapata idea, ni Mungu mwenyewe amekupa idea kwamba labda hiki ni kipindi cha mavuno, nunua mazao. Alafu unajiuliza swali, napata wapi hela? Roho Mtakatifu anakusemesha ndani yako, kopa benki, chukua benki. Kabisa, unaona kabisa nikichukua benki, nikachukua huu mzigo sijui wapi kijijini, nikauleta hapa mjini, nitatengeneza hela kubwa, na hii hela itanisaidia kufanya 1, 2, 3. Ukiomba huo mkopo utazungushwa, utazungushwa mpaka kipindi cha mavuno kinaisha, ndipo mkopo unatoka. Wengi wanachanganyikiwaga kwa sababu anaipata hiyo hela nje ya wakati, na kwa sababu lile alilolifanya muda wake hauko tena. Kwa hiyo inabidi aanze kufikiri kitu kingine. Amepata hiyo hela, ili asiitumie vibaya, anaanza kufikiri kitu kingine. Alichukua kwa ajili ya mahindi, baadaye anaamua kwa sababu kipindi cha mahindi kimeisha, anaamua ngoja nifuge kuku. Alafu anafuga kuku, anapigwa vibaya, pata hasara mbaya, anaanza kugharamia mkopo, anaanza kugharamia mkopo, anaanza kugharamia mkopo. Maana yake saa hiyo huyo mtu hakui, haendi anakotakiwa kwenda. Sasa unaweza ukafikiri labda ni mambo ya kawaida. Mimi ninakwambia ulimwengu wa roho uko busy kuliko mimi na wewe tunavyofikiri. Very busy. Wanajua kila movement yako ndogo ulio nayo, wanajua. Na wanajua wapi wanaweza wakakubana bila wewe kushtuka. Usitumie nguvu yako kuita moto wala kuomba na nini, uone tu ni mambo ya kawaida. Utakapoharibikiwa kabisa, ndipo sasa uanze kutafuta maombi na maombezi. Unajua, unapoanza kutafuta maombi na maombezi wakati tayari umeshapigwa, unajua shughuli yake sio ndogo. Sisemi Mungu anashindwa, Mungu anaweza yote, lakini najaribu kukuonyesha ugumu ulioko kwenye hilo eneo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho zinachofanya ni hiki, ni hiki, kwa sababu zinajua Biblia inachosema. Angalia, ndio maana nimekuambia hizi zimesoma, hizi roho zimesoma, zimeenda shule. Nilikwambia siku ya kwanza waliokuweko, zinaelewa wazi kabisa kwamba kila mtu duniani amewekewa majira na nyakati chini ya jua. Kila mtu, kila mtu. Yaani kuna wakati wa kuoa, kuna wakati wa kuolewa, kuna wakati wa kupata kitu fulani, kuna wakati wa kupata kingine, kuna wakati wa kununua gari, ni Mungu kabisa kabisa. Kuna wakati wa kujenga, kuna wakati anajua, anajua, yanajua. Sasa yanachofanya hayakuzuii wewe kupata hicho unachotakiwa kupata, ila yanakupishanisha na majira yako.
Lilitakiwa litokee saizi. Kuna ahadi huyu amekuahidi kwamba linaenda kutokea. Yanahakikisha yanapigana lisitimie. Litatokea tatizo lolote, lili jambo lisitimie. Wakati mwingine hilo tatizo linapotokea, wewe mwenyewe kabisa kwenye akili yako unasema okay fine, nimekubali. Ni haya yanatokea, ni ya kawaida, ni ya kawaida. Yaani ulione ni la kawaida kabisa hilo tatizo kutokea. Alafu likitokea, tunaenda sawa, you will have some time kutafuta jambo lile lile ulilotakiwa kulipata jana. Utakuwa na siku zingine za mbele kulitafuta. Mahali ambapo ulitakiwa upate jambo la pili, linakuja lile la kwanza. Unajua hapa utamshangilia sana Mungu. Yeah, yani Mungu ndo ameanza kufanya. Utapiga na taalabu. Yani walifikiri sitapata, nimepata. Walifikiri Mungu ameniacha, hajaniacha. Kumbe kule anakaa tu anakuambia, hujui wewe. Kwa sababu ukipishana na time yako, ukipishana na time yako, unapishana na vitu vingi ambavyo Mungu amevifunga huko ndani. Ndio maana swala sio tu Mungu nipe kitu fulani, lakini Mungu nipe kwa wakati. Na chochote Biblia inasema, chochote kinachopatikana kwa wakati ni kizuri. Neno lolote lililotolewa kwa wakati ni zuri. Hawa wanafanya kazi ya kukupishanisha. Okay, ngoja nikupe mfano kwenye Biblia. Turudi tena kwenye mfano niliokupa jana wa yule wa Isaka na wa Yakobo na Esau. Nilikueleza hivi, Yakobo alimhujumu Esau baraka ya mzaliwa wa kwanza. Sasa angalia kilichotokea. Angalia kilichotokea. Ameanza maisha yake, ana hiyo baraka, lakini na yeye baadaye akahujumiwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna chochote unachoweza kufanya huku chini ya jua kisikurudie. Hata kama ni Mungu alikubaliana na hilo jambo, lakini kuna uhuni ulikuwa umefanyika ambao haukutakiwa kufanyika kwa staili ya namna hiyo. Sijui unaelewa kitu ambacho ninasema. Uhuni waliofanya baba na mama, mama na mtoto ulikuwa sio sahihi. Hata kama Mungu alikubaliana na hilo jambo, haukuwa sahihi. Haukuwa sahihi. Angalia kitu kilichotokea. Ametoka ameenda kwa ndugu yake Laban. Ameanza maisha huko. Ameishi huko, ameishi miaka mingi. Baadaye umri unazidi kwenda. Hayuko pale pale. Na ukumbuke huyu mtu amekusudiwa na Mungu awe taifa kubwa, ni Yakobo. Na ndo Mungu, hilo jina Israeli limetokea kwake. Mungu anamwambia baadaye hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa Israeli ilitokana na yeye, anataka kumfanya kuwa nchi, taifa. Shetani akajua, okay, huyu mtu anataka kuinuliwa. Huyu mtu anataka kuwa mtu, anataka kufanyika kuwa mtu mkuu. Sasa tutakachofanya ni nini? Hatuwezi kumzuia kuwa mtu mkuu, ila tuna uwezo wa kuhujumu hatua zake. Tukifanikiwa kuhujumu hatua zake, akapishana na wakati wake, maana yake ni kwamba zile ndoto alizokuwa nazo atakuwa anafuta moja baada ya nyingine. Kumbuka ndoto ulizokuwa nazo kuhusiana na maisha yako. Ngapi mpaka leo unazo ambazo unasema lazima itimie, lazima itimie? Ngapi mpaka leo unasema lazima itimie? Si zingine umeendeleaga kuzifuta, eh? Umefuta, umefuta. Kwa nini haijawezekana? Na kwa nini haijawezekana? Umeshajisemea mwenyewe. Inawezekana ulikuwa sio mpango wa Mungu. Ungekuwa mpango wa Mungu ingetimia tu. Mimi nakwambia lazima niende Marekani. Lazima niende Marekani. Okay, kama ni muhimu, kama rohoni Mungu anataka uwe hivyo. Unaona hiyo kitu ndani yako. Lazima niende Marekani. Lazima niende Marekani. Alafu mambo yanaenda pa pa pa, tayari umeolewa, umekuwa mama wa watoto watatu wanne, tayari biashara hazipo tena, nguvu imeisha, ile ya Marekani unafuta. Sema lazima niende Tanga siku moja. Lazima nifike Tanga. Lazima nifike Tanga. Na lenyewe baadaye utakujaga kulifunika hivyo hivyo. Ndivyo hizi roho zinavyofanya. Mwisho wa siku huyu mtu atakuwa na maisha ya majuto. Ya majuto. Na hiki ndio kitu kibaya ambacho Roho Mtakatifu atamani watu wake tufike hapo. Ndio maana anataka atusaidie na wewe uwe tayari kusaidika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia. Amekaa kwa Yakobo, amefanya kazi. Yakobo, Labani alichokuwa anafanya, akawa anahujumu mshahara wake. Kwa nini? Mshahara ni ahadi. Mwambie mwenzako ni ahadi. Is a promise. Kwamba ukifanya kazi nitakulipa mwisho wa mwezi. Alafu mwisho wa mwezi haulipwi mshahara.
Mwezi wa kwanza hujalipwa, mwezi wa pili hujalipwa, mwezi wa tatu hujalipwa. Alafu unaona ni kawaida tu kwamba hata nilipaga tu, ni kitu cha kawaida tu, sometime kinatokea, ni kitu. Mwambie mwenzako sio cha kawaida. Anakuahidigi tu, mambo yakikaa vizuri tutalipa. Mambo yakikaa vizuri tutalipa, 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 tutalipa. Angalia kilichomtokea Yakobo. Sasa mwisho wa siku Yakobo kaenda kwa ule mzee, kamwambia mzee, naomba uniambie, nahitaji mimi nipate mshahara wangu. Akamwambia ise, alafu bwana sikiliza, sikiliza. Ni kweli, ni kweli. Hebu niambie, umefanya kazi kwangu muda mrefu sijakulipa chochote. Hebu sema sasa unataka mshahara wako uwe ni nini? Yakobo anasema, baba, mimi kwa kweli humu nyumbani nimempenda sana mtoto wako. Najua una watoto wawili, lakini nimempenda sana Rachel, Raheli, si ndio eh? Nimempenda sana Raheli. Ninaomba nifanye kazi kwa hii miaka 7, nina kalkuleti kwa mshahara utakao nilipa kwa miaka 7 itatosha kabisa kulipa mahari kwa ajili ya huyu binti. Baba akasema, well nice, safi sana, kuliko nimpe mtu mwingine, bora nikupe wewe ndugu yangu. Akasema fine. Akafanya kazi ile miaka 7. Unajua wanaendelea kuwasiliana. Kwenye akili yake anajua kabisa nini anachoenda kukipokea. It is a promise. Baada ya miaka 7 unapata mke wako. Is a promise. Na haya marondo yamekaliaga sana hapo. Na watoto wa Mungu tunaridhika na hivi vitu na kuona kama ni vitu vya kawaida. No, sio vitu vya kawaida. Sio vitu vya kawaida. Usiridhike navyo. Haleluya. Ikabaki siku chache. Mimi ninaamini hivyo. Lazima yule jamaa alikuwa na mchecheto kwa sababu anampenda binti kule ndani. Lazima ilipobaki mwezi, lazima alimkumbusha baba mkwe, baba umebaki mwezi kwenye ile miaka 7. Anasema, nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka. Kuanzia kesho kutwa tutamuweka ndani ili bibi harusi kidogo asitoketoke nje. Kwa uwe na amani. Ninaamini zilipobaki wiki 2 wakamwambia kwanza ndo yuko ndani anafundwa huko. Uwe na amani kabisa. Ni kesho hiyo. Anaambia mwanangu uwe na amani, ni kesho. Na kesho uendi kuchunga kondoo. Tafuta mtu mwingine akachunge, wewe harusi yako hapa uoe huyo huyo Raheli. Ikafika siku yenyewe. Akamwonyesha hela, ni yeye sio yeye, ni yeye. Sawa. Hebu tusherekee. Wakasherekea. Imefika usiku sasa. Baba, sasa ndio sherehe imeisha, nipe na mke wangu. Akaambia usiwe na shida mwanangu. Yaani wewe tangulia, tunakuletea mke wako. Lakini tutaleta kukiwa giza, maana ni siku ya kwanza. Tutaleta kukiwa giza, ana aibu huyu mtoto. Kwa hiyo lazima tulete usiku. Wakampelekea usiku. Akalala naye. Moyo una amani. Namshukuru Bwana amefanya. Oh, glory to God. Oh, glory to God. Huyu mzee alichofanya, zamani walichokuwa wanafanya, baba ndo aliyekuwa anawajibika kutafutia mtoto wake mume. Anaenda kuongea na baba mwenzie, haleluya, mwenye mtoto wa kiume, anaongea naye, anamwambia bwana, nina mtoto wa kike, vipi yule wa kiume tukiwaunganisha vipi? Wanakubaliana hawa? Wakikubaliana hawa wawili hawawezi kusema hapana. Sasa Biblia inasema huyu mzee alikuwa na binti yake wa kwanza, alikuwa anaitwa Lea. Maandiko yanasema Lea alikuwa duni machoni. Unaelewa neno duni machoni maana yake nini? Duni machoni maana yake nini? Ile ni lugha ya tafsida. Waliosoma Kiswahili wanaelewa. Ni lugha ya tafsida, yani kuficha makali. Maana yake kwa lugha rahisi ni kwamba alikuwa mbaya wa uso. Na wataalamu wengine wanachambua wanasema alikuwa na matatizo ya macho. Yaani alikuwa mbaya, alafu alikuwa na matatizo ya macho. Yaani alikuwa ni yule mtu ambaye akiangalia hivi mbele, akiangalia hivi mbele, wewe unafikiri anakuangalia, kumbe ameangalia huku. Ndivyo alivyokuwa. Kwa hata jamaa alipokuwa pale nyumbani hakuona chochote kizuri, ndio maana akampenda huyu mdogo. Sasa huyu mkubwa anamdai baba yake, baba, mimi kuolewa itakuwa lini? Akaona sasa huyu atanifia nyumbani, huyu ataendelea kunidai. Inawezekana nimejaribisha vijana wote, kila kijana akasema, hapana mzee pale.
Sasa huyu nafanyeje? Sasa amepatikana huyu boya, namaliza hapa hapa. Badala ya kumpeleka Recho akampeleka Lea. Na ndio maana alimpeleka usiku. Sasa ili uelewe kabisa kwamba lile lilikuwa ni tendo ovu kabisa. Kwa nini hakumpeleka mchana? Alimpeleka usiku. Jamaa akalala naye. Alivyo, na anaelewaga sheria za Kiyahudi zinasemaje, ukilala ni mke wako. Sasa ile asubuhi anaamka sasa. Lea watu wamelala, amegeukia upande huo, yeye amegeukia huku, anamgonga baby za asubuhi. Mara anageuka, Lazima jamaa alitoka, wewe Labani, Labani, nini hiki? Hatukukubaliana Raheli, mbona umeniletea Lea? Anasema mwanangu tulia, tulia. Kikwetu haiko hivyo. Utaratibu wetu sisi haolewi mdogo kabla hajaolewa. Sasa swali ambalo mimi ningemuuliza, kwa nini hukusema toka mara ya kwanza? Kwa hiyo huyu mzee alikuwa na nia ovu tangu mwanzo. Kwa sababu angemueleza kwamba sawa, unamtaka huyu, fanya miaka 7, lazima uende nao wote wawili, huwezi ukachukua mmoja. Lakini wanakubaliana huyo huyo mmoja mpaka mwisho wa siku wanamaliza, alafu anakuja kumgeuka. Anamwambia hatukukubaliana hivyo. Anasema na utaratibu wetu sisi bana ndio unavyosema. Alafu akamwambia akasema, sasa sikiliza. Sikiliza, unamtaka si unamtaka huyu mdogo? Ndio. Akamwambia fanya kazi miaka mingine 7. 7 mingine ndipo unampata huyu. Ile 7 itakuwa ya huyu. Mkataba umegeuka ghafla. Angalia. Unapata picha gani hapo? Kitu ambacho alitakiwa kukipata ndani ya miaka 7 alikifanyia kazi kwa muda wa miaka mingapi? 14. Ndivyo roho za hujuma zinavyofanya. Lile lilikuwa sio pepo linalomsumbua. Sijui baba wala baba mkwe wala alikuwa msumbui kwamba sikupi huyu. No. Yani ametulia, kila kitu anamwambia everything is okay, okay. Yani ndani yako kabisa unaona hili jambo linaenda kufanikiwa kabisa. Unaona hili jambo linaenda kufanikiwa, na likifanikiwa hili kila kitu kitakuwa safi. Unaamua kwenda kulima matikiti, yani ukiangalia shambani makubwa kuliko kichwa changu. Yani hata ukiangalia unasema mwaka huu glory to God, glory to God, glory to God, glory to God. Kila ukienda kuangalia glory to God, glory to God. Alafu sasa ikifika saa ya kuvuna sasa. Yangu anakumbuka. Mimi sikusemeshi kitu ambacho sikijui. Yangu anakumbuka. Tumewahi kufanya hiyo kazi. Tulilima matikiti. Ndio ile unaambiwa eka moja ya matikiti ukifeli sana unapata milioni 5. Tukalima ile matikiti, I say. Yaani hadi yule anayesimamia anashangaa. Yaani kila tukipiga simu anasema yamekubali kuliko kawaida. Yamekubali kuliko kawaida. Tumeenda saa ya kuvuna imefika, matikiti ni makubwa hivi. Makubwa. Watu hadi wanashangaa. Vijana wamevuna hadi wamechoka, hadi wengine wanakimbia kuvuna. Kutafuta soko sasa. Soko hamna. Yale matikiti ambayo tulijua tutauza 2000, 3000 shambani, tuliuza 700, 500. Tikiti ambalo huku tunanunua 3000, 4000, tuliuza 350 shambani. Tukapata hela ambayo ndio ile ile tuliyoweka shambani. Unajua unasemaje hapo? Namshukuru Mungu lakini imerudi hela yangu. Ule muda je? Hizi roho ndivyo zinavyofanya. Usijue. Haleluya. Usijue, yani usishtuke, usifanye chochote. Uone tu kama vile ni kawaida, ndio mfumo wa maisha ilivyo. Kama kuna watu wanalalamika wengine, na wewe unajisemea hivyo hivyo, sio peke yangu, kumbe siko peke yangu, tunalalamika wengi. Yani ili mradi uone tu ni kawaida, wanalalamika wengi. Biashara kipindi hiki zinakuwaga ngumu kwa wote. Kesi yako wewe ni special, una Mungu ndani yako. Mungu ana kawaida ya kumfanikisha mtu mahali ambapo wakati mwingine mazingira yanakataa. Usikubaliane na hizi hadithi kwamba ndo wakati ulivyo.
Usikubaliane. Mimi nachukiaga sana tunapoanza mwezi wa kwanza, kila mtu unayekutana naye mpendwa anajidai ana imani kweli kweli. Tulikutana naye mwezi wa saba ana imani, nina imani kwa Yesu, nina imani kwa Bwana. Ngoja ufike mwezi wa kwanza. Hii miezi kwa kweli, kwa wote hii, kwa wote, kwa wote ni migumu sana hii, kwa wote, kwa wote. Ile imani iko wapi? Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ngoja nikufikirishe jambo halafu utaelewa. Kuna vitu tulianza kuvielewa. Kuna vitu tulianza kuelewa. Unakumbuka kile kipindi cha corona, namna ambavyo mazingira yalikuwa magumu. Kila unayemgusa, yani sijaenda kazini, yani tumefungiwa, yani iko hivi, yani iko hivi. Lakini mimi na mke wangu ndio kipindi ambacho tulijenga nyumba, ndio kipindi ambacho tulinunua viwanja na kujenga nyumba, wakati watu wanasema ni hali ngumu, haiwezekani. Kwa nini? Nenda kwa Isaka ukamuulize. Kipindi cha ukame akapanda kipimo kimoja akavuna vipimo 100, na ndio kipindi alichokuwa tajiri kuliko mtu yoyote aliyekuweko kwenye lile eneo. Mungu wako ni Mungu wa yasiyowezekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Ndivyo shetani anavyotaka, ndivyo haya maroho yanavyotaka. Unakuwa na maono, yani ngoja na maono ya kununua bodaboda, yani nikinunua pikipiki, nikinunua bodaboda, nikinunua bodaboda. Kila ukitaka kufanya hicho kitu kuna tatizo linatokea, huwezi kufanya. Huwezi kufanya. Alafu sasa ukizeeka umri umeenda, mlango ndo unafunguka kilaini. Mtu anakuja kukuambia pikipiki ya milioni 2 anakuuzia milioni 1. Unainunua, unakuwa nayo nyumbani, nasema afu ilikuwa ndoto yangu, namshukuru Bwana. Sasa na uzee huo, si utavunjika kiuno sio muda mrefu? Kwa sababu yanajua. Si umeonaga vijana walivyo, eh? Yaani hawa vijana wabichi wabichi, si umeona, eh? Yaani anaenda pale anaiwasha bodaboda yake. Mpaka unasema naye huyu mbona anafujo? Ndio ujana. Sasa subiri umri uende ufanye hivyo, ndio utakapoelewa kwamba hujui. Ndio maroho yanachotaka. Ujenge nyumba lakini sio kwa wakati. Ujenge nyumba lakini sio kwa wakati. Kwani tumekutana na mtu wamejenga gorofa lao, anasema ndio ndoto yetu ya kujenga gorofa, lakini sasa miguu inauma, hawezi kupanda tena gorofani, wanalala chini. Wageni wakija ndio wanalala wapi? Lakini yeye ndoto yake ilikuwa alale juu. Anasema yani miguu kwa kweli siwezi. Hizi ndio roho za hujuma zinavyofanyaga. Ufike mahali uwe na majuto, huna kitu cha kufanya. Ndio maana najaribu kukusemesha. Unapoona dalili za namna hii, usikubaliane nazo kirahisi. Ukasema tu okay, ipo siku Mungu atafanya. No, nenda kwenye ulimwengu wa roho, pangua hizo hoja, pangua hizo roho, kwa sababu haya ni maroho yatakutesa kuliko unavyofikiri wewe. Haleluya. Yanajua kabisa. Yanajua kabisa kwamba huyu ameitwa kuwa mbunge na ubunge wake atagombea mwaka na 2020, labda mwaka 2000 labda na 25, au atagombea mwaka 2027. Si kila kitu Mungu amekipanga. Lakini lazima aende shule. Kwa hiyo unapelekwa shule. Unapelekwa shule, unaenda kusoma. Unaanza kusoma, unaanza kuhangaika, unatafuta credit moja miaka 7. Ile miaka uliotakiwa kuwa pale inapita, hauwi tena hapo. Mwaka wa 7 utakapopata ile credit, yani namshukuru Mungu amefanya sawa vizuri sana, mshukuru Mungu. Lakini unaelewa ulichokipoteza hapa katikati? Unaelewa? Unaelewa ulichokipoteza hapa katikati? Haya maroho nilikwambia ni makatili kuliko unavyofikiri wewe. Unataka kufanikiwa, lazima ujifunze kuyafanyia ukatili. Lazima uwe katili. Kwa nini? Neno la Mungu linasemaje? Linasema tangu kipindi cha Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Sasa nenda kaangalie tafsiri ya huo mstari inasemaje. Nenda kwenye Kiyunani ukaone inasemaje hiyo tafsiri. Lazima uwe man of valor, uwe mtu wa fujo katika ulimwengu wa roho. Lazima haya maroho jifunze namna ya kuyafanyia fujo. Haujajifunza kuyafanyia fujo haya maroho, yatakufanyia fujo yenyewe. Sisemi ugombane na mtu, uwe mpole kama huwa, lakini vita yako iwe rohoni kuliko eneo lingine lolote. Tutakutana na watu wa namna hiyo, wanateseka sana. Kuna mwaka tumekuja hapa Mwanza, kuna mwanamke alikuwepo kwenye semina, baadaye akampigia mume wake, alikuwa mgodini huko, Njoo usikilize mtumishi anachosema. Ndio hiki hiki kinachotusumbua. Yule jamaa amekuja, tukawa tunazungumza naye. Anasema akiwa kwenye huo mgodi, mgodi mkubwa kabisa wa Mwadui, mkubwa kabisa. Anasema alikuwa karibu sana na mzungu. Na yule mzungu alikuwa anataka kuondoka, kwa hiyo akawa anaandaa mazingira, akamwambia kwamba wewe ndo nitakaye kuacha hapa. Yaani wewe ndo utakaye, anapokuja huyo mwingine akukute wewe uko hapa supervisor ili umuelekeze. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana. Nafasi kubwa sana. Imeenda hivyo, imeenda hivyo, imeenda hivyo, anasubiria hivyo, akamsimulia rafiki yake. Alipomsimulia rafiki yake, rafiki yake alifanya anachojua. Alipofanya anachojua, ghafla anasema, yani nimeshangaa kabisa, yule mzungu amenigeuka, hataki hata kuniona, ila yuko karibu na yule rafiki yangu niliyemsimulia. Yesu pamoja na uwezo wake wote alio nao, nimekuambia ile Yohana inasema Yesu hakujifunua kwao kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu alijua kilichokuweko mioyoni mwao. Lakini mimi na wewe ni wepesi sana kujifunua. Wepesi sana. Huyu ni best yangu wa muda mrefu sana. Yaani best, unajua kazini kwetu kule kuna ka proposal fulani nimeandika kamradi fulani, kakipita hako kamradi tatengeneza pale kama vimilioni 10, 15 hivi. Nikitengeneza hivyo vimilioni 15, kuna kimradi fulani cha nyanya kiko mahali fulani. Aisee, kile kimradi kina hela. Yaani eka moja una uwezo wa kupiga milioni 7. Sasa mimi nina mpango wa kulima kama eka 10. Yaani nikipata tu hako kamradi. Wamekuahidi sawa, tutakupitishia baada ya wiki. Huu ni mwaka wa 6 unasubiriaga kamradi yako hako. Na unaamini tu kwamba sio wakati wa Bwana. Wakati wa Bwana ukifika litafunguka. Unajuaje? Unajuaje kwamba huu sio wakati wa Bwana? Unajuaje? Haleluya. Sisi tukishindwa tunasemaga huu sio wakati wa Bwana, si ndio? Sasa muulize huyo mtu, kitu gani ambacho ulijua kwamba ni wakati wa Bwana na kweli ilikuwa ni wakati wa Bwana? Kitu gani? Hakuna hata kimoja alichowahi kujua ni wakati wa Bwana. Hakunaga. Sasa hiki anajuaje kama sio wakati wa Bwana? Ndio maana nikawaambia watu hivi, nikasema sikiliza, wewe ombaga tu. Sio wakati wa Bwana itajulikanaga huko huko ukiwa kwenye maombi. Wewe ombaga, wewe pigaga hizi roho, haijalishi ni zenyewe sio zenyewe, wewe zishughulikie. Sema katika ulimwengu wa roho, ninapiga roho za hujuma. Sitahujumiwa kwenye huu mradi nilio nao. Sitahujumiwa kwenye hiki ninachokwenda kufanya. Ninawatengua katika jina la Yesu. Ukianza kufanya vitu vya namna hiyo, utaona matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Na wengi wamepoteza vitu vya namna hiyo. Watoto wetu wengi sana, watoto wetu wamepoteza vitu vya namna hiyo kwa sababu hawajui nini cha kufanya na hamna mtu wa kuwasaidia. Na najaribu kukuonyesha hapa kitu ambacho ni halisi sana. Haleluya. Tulikutana na binti mmoja, mke wangu anafahamu. Sasa najaribu kukupa mifano michache. Na tuna mifano mingi sana ya watu walioteseka hapa, lakini tunao mingi sana ya watu walioinuliwa kwenye mazingira kama haya. Na ninapokupa hii mifano isikufanye sasa ukaanza kuniangalia kwamba aha, kumbe anaweza hili, ngoja na mimi nimpelekee la kwangu. Ametoa mfano kama wa kwangu, ngoja na mimi nikamwambie. Hapana, usihangaike hivyo mtu wa Mungu. Mfano kazi yake ni kuinua huku ndani yako uone kwamba linawezekana. Na kwa sababu Mungu ndo anayefanya, sio sisi. Mimi ningetamani nimsaidie kila mtu anayekuja kuleta matatizo yake, lakini kama Mungu hajaamua, huyo mtu mwenyewe hajajiandaa, hilo jambo haliwezekani. Haleluya. Yule binti bwana alisema kitu kimoja. Tulikutana naye mahali fulani, alikuwa anapita mahali pagumu sana, anateseka sana. Baadaye akasema Mungu amewatumia kugusa maisha yangu kiwango hiki. Sasa mimi nikija kupata kazi, alikuwa chuo. Akasema mimi nikija kupata kazi nitawajengea nyumba nzuri ninyi watumishi wa Mungu. Akasema I say. By the way, nilimsikiliza nikasema okay, sawa sawa, kwa sababu saa hiyo huyu mtu anayesema ni amechoka, anahitaji nikimuombea nimpe na 200 ya nauli. Alafu ndo ananiambia atanijengea na nini? Kwa hiyo nikaitika tu ile kibinadamu, ya Mungu akikujalia haina shida. Lakini kwenye akili yangu sikuliweka, nasema ule ukweli. Mimi ni mtu pia. Haleluya. Tumeenda, akawa ameenda amefanya field moja, akakusanya hela kiasi fulani kwenye hiyo field, walikuwa wanapewa hela ya chakula, akakusanya Akatuma hiyo hela. Akasema hii hela najua bado sijamaliza, lakini hii hela hebu ninaomba nendeni mkaandike, mkachore ramani ya nyumba mnayoitaka. Akasema, huyo mtu anaonekana yuko serious eh? Kama ameweza kutoa hela ya field ndogo namna hiyo na ana matatizo, akipata hela nyingi je? Baba, katika jina la Yesu, msaidie Bwana, msaidie, msaidie. Maana kuna kitu ametuonyesha. Nakwambia ule ukweli, udhaifu wangu, nilifanya udhaifu hapo. Baadaye alipotoka chuo akawa anatupigia simu anasema, mniombee nipate kazi ya mshahara unaoanzia kiasi fulani. Akasema ukiwa chini ya hapo sitaweza kujenga ile nyumba. Kwa hiyo nahitaji mshahara uanzie kiwango fulani. Nikianza kupata huo na uwezo wa kujenga hiyo nyumba ambayo nimeahidi. Tena nimeahidi madhabahuni pa Bwana. Baadaye akawa anatupigia simu, leo waliniita CRDB, nimeenda kule CRDB, nimeangalia mshahara wao, nimeona sitaweza, nimeacha ile kazi. Mimi sikuwa na imani hiyo alionayo. Nakwambia ule ukweli. Nakwambia ule ukweli. Ndani yangu nikawa nasema hii imani mbona ya hovyo hivyo? Kwa nini asiende tu kufanya hiyo wakati anaendelea kutafuta nyingine nzuri? Lakini kumbe yeye alikuwa anajua anachomsemesha Mungu wake huku ndani. Ndio maana nimekueleza, nimesema nakupa hii mifano, usiige kama huna imani ya namna hiyo. Kila mtu anayo imani ya kwake. Haleluya. Kila mtu anayo imani ya kwake. Ninachokuombea kwa Mungu ambacho unatakiwa ukiige ni ile hasira tuliyokutana na watu waliosema nimehujumiwa sana, sasa huu ndio mwisho na ninataka vyote walivyonihujumu wanirudishie. Hiyo hasira mimi natamani uwe nayo. Bwana we, si akatuandikia message siku moja, sema baba, kuna shirika fulani la Kimarekani wametangaza nafasi za kazi. Sasa hiyo ndio kazi ambayo mimi naitaka. Kwanza mshahara wao ni mzuri. Kwa hiyo ndio kazi naitaka mimi. Akaandika applications zake akatuma. Baada ya muda akatuandikia akasema, baba, namshukuru Mungu sana, ile kazi wameniambia nimepata. Kwa hiyo wameniambia niende siku fulani kwa ajili ya kusaini mikataba na kitu kingine na kubagaini kidogo, lakini kusaini mikataba. Tukasema asante Yesu. Kwa akasema yani namshukuru Mungu ameshafanya ule mzigo niliokuwa nao, sasa naenda kuutua. Angalia. Anaenda Jumatatu, anafika pale wanamwambia sorry, ni kweli hiyo nafasi tulikupa wewe, lakini baadaye tukapata mtu aliye competent kuliko wewe. Kwa hiyo hiyo nafasi tumempa mtu mwingine. Ndio anaenda hiyo Jumatatu. Ile anatoka yule mama wa reception akamwambia, akasema hamna, wamekufanyia faulo tu mwanangu. Huyo waliyemleta hapo ni mdogo wake bosi wetu, na hakuwa Tanzania, alikuwa Canada. Wamemsafirisha kutoka Canada baada ya kuona hiyo package ya nafasi ni nzuri. Wamemsafirisha kutoka huko Canada na kumleta ili asaini hiyo, na amesaini usiku. Amesaini usiku. Yule binti akapiga simu analia. Akasema haiwezekani. Nikasema binti yangu sikiliza, inawezekana hiyo kazi haikuwa ya kwako. Akasema no, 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 no. Yaani hapa alinipiga gepo hadi mimi mtumishi. Akasema no. Ndio maana nakwambia sometimes huwa tunajifunza kutokana na makosa. Ukiona mtu anapatia mahali fulani ni kuna wakati aliwahi kukosea sana. Na kukosea ni shule moja nzuri sana kuliko unavyofikiri wewe. Akasema no, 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 baba. Hii ni kazi yangu. Hii ni kazi ndani yangu nashuhudiwa hivyo. Mimi ninaomba tu mniahidi kitu kimoja, analia. Naomba tu mniahidi kitu kimoja. Huyu mtu asikae kwenye hiyo nafasi, ni kazi yangu. Nikasema fine. Tukaomba kwenye simu. Nikasema katika jina la Yesu apewe hiyo nafasi katika jina la Yesu. Okay, tukamkumbuka na kwenye maombi na mke wangu tukawa tunakaa tunaomba. Baada ya wiki kama moja na nusu kwenda wiki ya pili, akanipigia simu akasema, baba huwezi kuamini, sikukwambia? Nikasema nini? Anasema baba huwezi kuamini, nasikia yule binti aliyepewa ile kazi ameandika barua ya kuacha kazi ndani ya masaa 24.
Anasema kwa nini? Anasema eti hajielewi, akikaa tu pale hajisikii vizuri, anasikia kama vile yani kuzito huku moyoni, yani. Unaona namna tunavyopambana na roho za hujuma? Huyu hajaongea naye wala hajampigia simu kwamba wewe una kazi yangu. No. Alisema na nani? Na Mungu. Na bahati mbaya sana wale wazungu kutoka Marekani ndio wanakuja kukagua, na huyo mtu ni lazima muhimu sana wamkute huyo ofisa, kwa sababu ndio anayefanya hiyo operation ya huo mradi, kwa lazima wamkute. Na mdogo yule kaka mtu kambembeleza, hamna, na hamna mtu mwingine mwenye sifa aliye karibu. Anasema alimpigia simu usiku akamwambia kesho unaweza kuja saa 12 sijui saa 1 kasoro ofisini. Akasema ndio naweza nikaja. Anasema dadi nimeenda pale, nimefika asubuhi, nimepewa ile mikataba kwamba ni saini. Anasema nikamwambia hapana, siwezi kusaini. Huu mshahara ni mdogo sana, labda uongeze kidogo. Anasema ndani yangu nilikuwa nasikia confidence kwamba hawawezi kunifukuza tena, hii ni ya kwangu, walipe na ile gharama ya usumbufu. Mahakama ya mbingu imetoa hukumu. Haleluya. Haleluya. Akasaini ule mkataba wa kazi mpya. Bosi kabisa bisha kasaini ule mkataba. Hiyo kesho yake wazungu wanakuja. Akamuomba, wakija hapa tunaomba uambie ulianza na mradi wa sehemu fulani, ulienda kukagua tayari. Dokumenti hizi hapa. Wakafika pale. Ni kweli mimi nilikuwepo hivi na hivi na hivi na hivi. Akaendelea na kazi yake. Lakini kwa bahati mbaya sasa na mimi na mke wangu na sisi tukahujumiwa. Hakujengaga tena ile nyumba. Kwa sababu hujuma ni pande mbili, ni ahadi unayoahidiwa. Na sisi kwetu hilo halikutokeaga. Haleluya. Mimi na mke wangu tumejifunza hili jambo kwa mifano na kwa matendo, na hatuko tayari tena kufanya kosa la namna hiyo. Haleluya. Miaka ya nyuma tulipokuwa tunaanza hatuna gari, tunamwomba Mungu atusaidie kupata gari. Kuna kijana mmoja katupigia simu akasema, mtumishi, unanikumbuka? Nikasema hapana. Akasema mimi tulikuwaga sehemu fulani tunasoma wote. Anasema kuna somo ulifundishaga linahusu hivi na hivi na hivi. Mimi lile somo nilitembea nalo. Leo Mungu ameniinua sana, niko Melelani kwenye machimbo huku, nina mgodi wangu. Mungu ameniinua sana. Anasema sasa nilichoamua kufanya, una gari? Nikasema hapana. Akasema Mungu amenisemesha kwamba nikununulie gari. Akasema what? Unajua kuna wale maombi unaomba, Baba katika jina la Yesu, naomba Baba utupe gari, alafu mawazo yanakuja, litatoka wapi? Alafu unaongeza Baba, basi sawa, haina shida. Kama ni mapenzi yako basi tupate gari, kama sio mapenzi yako basi. Kwa hiyo siku zinapozidi kwenda hupati hiyo gari, sisi tuliamini ni mpango wa Mungu na sio wakati wetu wa kupata hiyo gari. Lakini tunajua shida tunayoipata kwenye huduma. Na miaka hiyo ya nyuma hizi Noah hizi ndo zinaingia ingia, hizi Tones Noah hizi ndo zinaingia ingia. Yani ndo habari ya mjini. Mtu akiwa na kinoa hicho, yani ndo tajiri wa kijiji. Ananiambia mtumishi, hebu jaribu kuingia kwenye mtandao angalia. Alafu nipe akaunti Ijumaa naweka hiyo hela kwenye akaunti yako. Nikasema isee, gari tumeiona hii hapa nzuri kabisa. Akapiga simu na siku moja bado akaniambia, isee mtumishi, sio shida. Unajua wewe ulinisaidia sana. Kuna mtumishi mchungaji wangu mimi tayari nimemnunulia gari. Sasa nikakumbuka kwamba kuna mtu muhimu sana bado sijatimiza ahadi. Ni kesho kutwa hiyo mtumishi, nipe akaunti yako. Nikarusha na akaunti, akanirudia. Nimepata hiyo akaunti. Na alikuwa mwaminifu sana. Hata tukiwa kwenye huduma kuna wakati tukimpigia tumekwama, hajibu chochote kwenye message. Wewe utaona tu ametuma 400,000, 500,000. Na kipindi hicho ilikuwa ni hela kubwa. Yaani hadi unachanganyikiwa. Unachohitaji ni 70,000 uende ukahubiri, mara 400,000 imeingia. Sasa hii ndio huduma sasa hii. Mungu, kama ingekuwa inatokea kila siku hivi, mbona huduma ingekuwa inanoga? Lakini ndio hivyo sasa, ukienda kwenye huduma unatumia 120,000 unapewa 2,500. Mahali pengine naenda peke yangu, mke wangu amebaki, wananipa zawadi ya kitenge. Na kipindi fulani hata sijaoa wananipa zawadi ya kitenge. Sasa tunajiuliza sisi inapeleka wapi? Mama sina, mke sina, nauli, lakini ndo nimepewa kitenge. Wanasema asante, ni sadaka wamenipa. Sasa kuna mtu anakupa 400,000 kipindi hicho. Hajibu, ukiandika tu message hajibu. Wewe unaona tu muamala baada ya muda. Kwa nikajua he is going to do it. Sasa usiku tukiwa tumekaa hivi na mke wangu tunaangalia TV. Ghafla nikaona maono. Nikaona Wanamweka kwenye kaburi, wanamfukia. Sasa ndani yangu nikajua ni yale maono tunayoonaga mara nyingi. Si umeshawahi kuona jeneza? Si umewahi kuonaga mandoto ya namna hiyo eh? Kwa nikajua ni maono ya namna hiyo. Nikamwambia mke wangu, nikasema mke wangu, ninaona huyu mtu anamfukia. Akaniambia mke wangu akasema, hebu mpigie simu mwambie. Nikasema tuache tu. Akasema no, mpigie mwambie. Huwezi kujua anachokutana nacho sasa. Pigie ajue. Nikachukua simu nikapiga. Ndio Bwana Yesu asifiwe baba. Habari za huko? Aise baba, kwa kweli nakumbuka ni kesho. Hiyo hela naingiza kesho. Kufika saa 4 hivi takuwa tayari nimeshaweka hiyo hela. Hata leo ningewahi ningefanya, lakini kidogo nilitingwa, ila kama nilivyokuahidi Ijumaa kesho saa 4 naweka hiyo hela. Nikamweleza nilichoona. Akaniambia asante sana baba yangu, naomba tu uniombee. Hivyo hivyo tukakata simu. Asubuhi saa 12 kuna mtu ananipigia simu. Imeita kweli kweli, napokea. Yule ndugu ananiambia, "Ise, unamfahamu mtu fulani?" Nikasema ndio. Ananiambia bwana, eti amekufa usiku wa leo. Nikasema what? Nikasema hamna. Nimeongea naye usiku. Akasema no, hadi kwenye vyombo vya habari imetangazwa. Na alikuwa ni mtu mkubwa mkubwa kwenye CCM huko. Kama waliwahi kuona kwenye gazeti kuna mtu mmoja Arusha amekutwa, alafu walimkuta guest amekufa akiwa na mwanamke huko. Anasema amefia guest, amemkuta huko na mwanamke na nini na vitu vingine, na magazeti yalitoa ile picha yake, alikuwa kama kiongozi kwenye vijana CCM huko. Nikawaambia watu nikasema hivi, unapotokea msiba watu wanapolia, kila mtu analia kwa sababu yake. Kabisa, kabisa. Nikasema fikiri kwa mfano ningekuwa na nafasi, kwa sababu yeye alikuwa Arusha, si tuko Mbeya. Fikiri ningekuwa na nafasi ukanikuta kwenye huo msiba ninalia. Fikiri ningekuwa nalilia nini kwa mfano? Fikiri tu kwa akili yako, mtu wa Mungu. Yaani niliumia ndani ya moyo wangu. Yaani niliumia nikaona wazi kabisa hii tayari ilikuwa imefanyika. Na hapo tayari nilianza na kutoa na shuhuda, na shuhuda kukutana na mtu, ya kuna Noa inakuja, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Halafu ndo hivyo. Shwa, imepotea. Kaishia kusema haukuwa mpango wa Mungu, ungekuwa mpango wa Mungu ningeipata tu hiyo, yani ningeipata tu ingekuwa mpango wa Mungu. Hivi ndivyo tunavyopotezaga baraka zetu nyingi, kwa kuamini kwamba kilichopotea ni mpango wa Mungu kipotee. Tukajifunza na mke wangu, na kwa sababu Roho Mtakatifu alitufundisha jambo, akasema hivi, akasema mtu yoyote anapokuahidi jambo, ni kwa sababu mimi Mungu nimemsemesha hivyo, ni kwa sababu hana nguvu ya kutosha kusukuma hilo jambo. Kwa hiyo anapokuja kukuambia wewe, maana yake mimi nataka uongeze nguvu yako pale ili lile jambo la huyu mtu wangu lifanikiwe na wewe upate kitu katika kazi ile uliyoifanya. Sasa sisi tulikuwa hatumuombei kwa sababu hatujui kama atakufa huyu mtu yuko vizuri.